Umeona, oh, mstari wa 11, kumradhi. Mstari wa 11 na wa 12. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, unaona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Haleluya. Sasa natakiwa ushike neno la Mungu, maana katikati ya kila ugumu Mungu ataliangalia neno lake. Je, unao neno la Mungu la kutembea nalo? Ukiamka asubuhi, kama unaenda kufanya uinjilisti, pekua Biblia. Umeshindwa kupata neno la Mungu mwenyewe, piga simu mwinjilisti, piga simu mchungaji, piga simu rafiki yako, mwambie Bwana, leo nimepewa kazi kidogo, naenda kuhamasisha mchango kidogo hapo kanisani, naomba unipe neno ambalo nitatembea nalo huko kwenye nyumba za watu. Ukifika kwenye nyumba za watu, mwambie, ukifika pale, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmeamkaje hapa? Tumshukuru Mungu. Baba, asante umenileta kwenye hii nyumba. Nakushukuru umeamsha watu mahali hapa salama. Ninaomba Roho Mtakatifu uwe katikati yetu tena, unifanye faraja kwenye nyumba hii, nami nizione baraka zako napokaa na watoto wako. Ikiwa wana shida yoyote ile, Mungu wajibu shida zao. Ikiwa wana changamoto zozote, husika na changamoto zao. Ikiwa wanapitia majaribu, Mungu wavushe kwenye majaribu yao. Roho Mtakatifu tutangulie katika neno lako. Amen. Soma neno la Mungu. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 125, Bwana ndiye mchungaji, Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi unilaza. Amen. Jamani, hili neno nimependa liwatie moyo leo. Mungu bado ni mchungaji wenu, msiogope. Hata kama kuna vitu mnaona vijakaa sawa, Mungu ameahidi hamtapungukiwa. Ni swala la muda tu, Bwana atafanya. Amina. Amen. Kidogo hapo namsikiza sikiza unaniambia. Sasa lakini kitu kingine pia nimekuja kuwakumbushia ule mchango. Hivi umeshamaliza kule sadaka za umoja? Nakwambia mtu uliyemsomea neno la Mungu kamwombea hivyo, ukasahau au ukajifanya umesahau, ukamwambia jamani, mimi nilisema niwasalimie tu, Mungu awabariki, hautatoka kwenye hiyo nyumba. Atakwambia lakini kuna zile sadaka za umoja mimi nilipewa 20,000, jamani naomba nipunguze. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linajitosheleza. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu limejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Linaweza kusema na mtu kitu ambacho hujamwombea. Hilo neno linaweza kusema likamuhimiza, likamsukuma kufanya. Bwana apewe sifa. Lakini maneno ya wanadamu yanakera. Maneno ya watu yanaboa. Maneno ya watu ni yapi? Ni yale umeamka huko kichwani, umeamka na yeye leo asipotoa mimi sitamtembelea tena wala. Ya tu niende. Ana mdomo yule mama. Lakini naenda tu basi. Kama sio heshima mchungaji. Haya, umeenda pale umejaa. Ushajam. Unafika pale unaanza kuleta tena rere zako za ajabu. Kwanza hujui yule mtu ameamkaje, ameamka na stress yake. Anakutukana, anakutukana. Ukija ukiniambia sijui nimeenda kwa nani amenitukana, mimi kama ndo mchungaji wako ananiambia sijui amekutukana, amekutukana, na kuangalia hapo usoni hivi, najua tu shida ya kwanza ni wewe. Mpaka utukanwe, haiwezekani mpaka utukanwe hivi hivi. Lazima kuna style umeenda. Haiwezekani, haiwezekani kiongozi wako yani upokelewe tu na matusi. Lazima na wewe kuna swaga umeenda nazo. Swaga za sokoni hazifai kwenda nazo kwenye